Wewe umekuwa karibu sana na Dotto Magari na Dotto Magari akizungumzwa lazima Issa Tambwe azungumzwe, ukiwa kama mtu wake wa karibu, ukiwa kama bosi wake, ukiwa kama mtu ambaye umemuintroduce kwa watu na watu wakamjua. Nataka tuizungumzie kidogo. Najua hii situation huenda na wewe ulikuwepo na kwa namna alikuwa ni muuza magari, huenda mlikuwepo na connection na vitu kama hivyo. Msami jana alikuwa anahojiwa na akazungumzia hiyo issue. Nataka uniambie wewe hizo taarifa ulizisikiaje na ukweli ulikuwaje na vitu kama hivyo, na ulikuwa unamfahamuje marehemu?
Hiyo bwana kesi hiyo bwana mimi sijui kabisa, nisizwe muongo. Mimi na tabia ya kuzungumza kitu ninachokijua. Alafu bahati mbaya afu sijakaa na Dotto kumuuliza, labda angenipa yeye kutoka kwake afu ndo ningewaambia yeye waandishi wa habari na Watanzania. Lakini mimi nimeisikia hivyo Msami anavyosema kwamba alituitia pila. Kweli kuna mtu alifariki mshikaji wake Dotto alikuwa anauza magari. Mimi sijawahi kumfahamu lakini najua hiyo kesi. Lakini sasa sikuwahi kujua kwa nini Dotto alisema Msami labda anahusika, sijawahi kujua. Kwa hapo inabidi sasa tumtafute Dotto atuambie, kwa sababu hizi ni tuhuma zinamhusu yeye, alafu mimi sizijui.
Kwa nini?
Mimi si unaona za mke nilikuwa nazijua nilizijibu kwa sababu nazijua. Sasa hii sijui na nitashindwa kuitolea ufafanuzi. Lakini nadhani ungemtafuta Dotto atakuelekeza kama ni jambo alifanya kwa makusudi, kwa bahati mbaya, kama ndio ilivyokuwa sasa.
Kibinadamu, yes.
Ni kawaida. Lakini unajua Dotto mtu wa makuzi zamani, afu mimi kwa mtu wa makuzi utani mwingi.
Kwa huenda ilitokea kwa matani
Labda huyo ni kinabaki. Sasa hapo inabidi mtafute Dotto jazba hasira nini.
au jaziba pia.
Yeah.
Lakini kwa namna Msami alivyozungumza, issue ilikuwa ni gari, kwamba Dotto alikuwa anataka gari ya marehemu ambayo ilikuwa ni ilikuwa haina namba kabisa.
Sajiliwa.
Kwa hiyo yeye akahofia pia kwa namna anavyomjua Dotto way back na vitu kama hivyo. Unataka kuniambie Dotto alikuwa na ubaya kiasi hicho mpaka watu wanamhofia?
Ashamwambia sofa kafa. Sasa unajua Dotto maisha yake alikuwa anaishi mtu ambaye maisha mabaya sana. Lakini miaka ile mbona alikuwa tayari ameshaacha kwa 90%.
Kuna namna ilikuwa
Alikuwa ameacha amebakiza tu ni mzee wa kupiga mizinga ile, maneno mengi yale. Yale maneno alikuwa tuletea sisi sasa.
ili mradi tu
Sasa ndio ile ukija Isa wewe hapa unaniachaje tajiri ya wewe, haiwezekani. Wewe umekula umeile. Wewe ukifa uozi nani ile maneno alikuwa anatuambia ndio anayatumia kwa yake, kuna mpa 30 40. Kwa akizunguka akirudi unajua ana 200,000.
Kwa usiku
Sio umeelewa? Kwa sababu akija tu kwa umempa 20, akienda pale kwa mapande 30.
ya kuwasifia
Kwa hiyo kujumlisha nje ile pesa amepata pesa tu vizuri, anapata anaishi.
Lakini bado hali yake ilikuwa haijakaa kwa kama ya sasa hivi.
Sasa hivi sasa unajua sio kwa brand, ukienda sehemu anapata milioni 5, akifanya tangazo milioni 2, ameenda China ile milioni 30.
Milioni 10, yes.
Umeelewa? Kwa namna gani ile mtu akiamua kutumia kile kitu chake ambacho anakiamini kinaweza kumfikisha. Japo yeye alikuwa hakuwahi kutegemea kabisa.
Yes, imekuja kama Mungu akitaka kukupa.
Yeye imekuja ni kama Mungu tu. Na hata mimi mwenyewe nilikuwa naifanya sikuwahi kutegemea kama litakuwa hivi. Unajua mimi nikwambia napenda utani. Kwa hiyo kwa ananifanyia mimi nacheka sana. Umeelewa? Sasa ile kucheka nikasema ngoja.
Hii kama ikienda
Nikaipeleka Instagram. Nini nilikuwa TikTok. Sasa mapokeo yalikuwa makubwa sana. Kwa kumbe hiki watu wanapenda, ninapocheka mimi watu wanapenda zaidi. Kwa ndio hivyo, fanya ikawa jambo kubwa.
Ikaenda na imekuwa jambo kubwa. Nataka uniambie kutoka kwako, unahisi Msami kwa kipindi kile alikuwa sahihi kumnyima funguo au gari Dotto kuondoka nalo, na ujue bado?
Yeah, inawezekana. Inawezekana kwa yeye Msami aliona na sijajua sasa estimation ya ile gari ilikuwa kwa nani, amekabidhiwa nani, si unajua? Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kufika tu mtu kampa funguo.
Yes.
Kwa hiyo mimi hapa sasa ndio maana nakwambia historia sijaijua vizuri. Hii tutamtafuta mwenyewe Dotto.
Tumuulize
Tutamuite, tutamhoja awaambie Watanzania tuhuma, kwa sababu ukituhumia unatakiwa uwaambie Watanzania. Ukikaa kimya watu wataamini kweli.
kwamba ni kweli ulihusika.
Tunatakiwa utolee ufafanuzi watu waielewe.
Kabisa. Nataka uniambie kuna namna yoyote ambayo ulivyoona wewe, kwa maana alikuwa media na media unajua ni kitu ambacho kinapeleka vitu viral, na kuna image ambayo Dotto sasa hivi ameshaitengeneza kwa maana ya brand na nini, makampuni yanamwamini Dotto na nini. Unataka kuniambia kuna namna ambavyo ulijisikia kwamba inaweza kumharibia Dotto kwa namna moja ama nyingine?
Sasa kuharibiwa unajua ni kawaida, kwa sababu mtu unapopewa kitu kibaya kwenye jamii unakipokea tofauti. Kinahitaji ukitolewa ufafanuzi waelewe. Kwa sababu unaposema da watu wanaona Dotto kumbe ana tabia mbaya.
Yeah.
Umeelewa? Inatakiwa utoe uwaambie, jamani mimi nilifanya hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Watu wapime sasa huku na huku, hasi na chanya.
Au nia yangu ilikuwa ni moja mbili tatu nne, kwa sababu labda marehemu alikuwa rafiki yangu na nini.
Ndio maana yake. Ndio maana hata kama mahakamani ukienda kuna pande mbili, nisikilizo huku nisikilizo huku, ndo maamuzi yanatoka.
Nitakusikiliza. Ni kuwa baadaye tulienda kuoneshwa CCTV camera kuwa Hawakuhusika wao, huenda jamaa alikufa kwa
Normal death, ni vifo vya asili tu.
vitu vinatokeaga na huwezi kujua, ingawa wao hawakuwa na ushikaji huo wa kihivyo. Ambacho nataka uniambie wewe, kuna namna we tukio la hivi lishawahi kukukuta labda kwa mtu wako wa karibu au scenario ya namna hii?
Sijawahi mimi kwa kweli, sijawahi kukutana na kitu kama hichi. Na mimi namuomba sana Mwenyezi Mungu aniepushe na mitihani ambayo inaweza kukufanya ukahuzunika, ukapoteza taswira katika jamii. Kwa naomba sana tu atuepushe nayo. Yeah.
Kabisa. Au ukizingatia sisi ni binadamu, ukishaenda huko unapoteza muda na vitu kama hivyo.
Yes. Kwa naomba sana Mwenyezi Mungu akuepushe, na Mwenyezi Mungu anasema niombeni niwape, basi atakuepusha pia.
Kabisa.
Yeah.
Na we si mtu wa company sana, yani si mtu wa kuwa na marafiki labda hivi na hivi.
Mimi sina ndugu yangu. Washikaji zangu tunakutana nini? Mimi sionye stoki. Mimi nikishasali nini ansha usiku, ni mtu ambaye natafuta sehemu nitakunywa chai nitaenda kulala nyumbani.
Mambo ya kuogelea sio mambo yako.
Sijui hata kuogelea ndugu yangu. Mimi mshamba, sijui lolote.
Kwamba
Sijui lolote, mimi mshamba.
we mambo ya kuogelea sio mambo yako kabisa.
So mambo yangu kabisa.
Nimefurahi sana Issa Tambuu kwa maana tukifanya interview mimi ni mtu wa kuenjoy kwa sababu kuna namna unaongea kibusara sana. Tumalize na watu ambao wanawish kuja hapa kufanya huduma kwa maana kuchukua gari na nini, wakaribishe pia.
Mimi nawakaribisha sana, lakini nashukuru sana wanatunga mkono, kwa sababu ukiona mtu anakuunga mkono maana kakukubali. Mtu akikubali, tekeo shukrani yako ni kurudisha, kumwambia mimi asante sana.
Kabisa.
Mimi nawakaribisha sana, wengi tuko mamilioni, naweza kusema hata milioni tukafika wala 300,000, lakini unaona watu wameacha wote, amekufuata wewe.
Sababu wauza magari ni wengi. Yes.
Hiyo amekurespect. Na mimi nawaahidi sitowaangusha. Nawakaribisha sana Tambuu Motors, tupo kwa ajili yao, tutawahudumia, tutawapa huduma nzuri sana sana.
Kabisa. Hapa katikati kumetokea majibizano kati ya Abby Chams, ni msanii wa kike mdogo tu, na TID mtoto wa Kinondoni hapa.
Jirani yangu tena.
Hivi ni jirani yako kumbe?
Kabisa, pua na mdomo.
Na nataka uniambie, ulivyokuwa unaona majibizano yale kwako wewe, uliona TID ni busara kumjibu binti kama yule ambaye kwa kawaida anaweza kuwa binti yake?
Sasa TID mnyama si anatania tu. Hamaanishi, sasa unajua ni msanii yule, ametaka tu kidogo watu waone kama hata yeye anaweza, lakini amefanya kitu kizuri na tuzungumzie, ametoa nyimbo zake nzuri. Yuko na Kiuchila amefanya vizuri, kaka zetu wale, mimi nawasifu sana na wapambane. Lakini mambo mengine ni kuchangamsha tu muziki nadhani.
Mambo ya swing.
Sio kini sahihi ambao ni kitu
Hivi TID ni mtu wa namna gani akiwa kama jirani yako? Kwa sababu tunaona gani ni mtu yuko hai yani.
yuko vizuri sana mshikaji wangu, anashida, tunasali naye, tunapiga naye story, tukutana nje hapa. Hana shida kabisa, mwanangu kabisa, jirani yangu.
Mtu wa kucheka
Tunacheka, tunafurahi, mzee wako nitambue, ya, wako vizuri sana.
kabisa.
Yeah.
Kwa maana jamii pia inamchukulia ni mtu wa namna gani kwa maana hivi?
Jamii inamzunguka. Mama mchukulia mtu mzuri. Teddy ana ugomvi na mtu, mshika, mnapiga, mna show love, mnasalimiana. Kwani mtu ambaye ana shida yote?
Kuna niliona si ni comment, si ni Doto, si ni nani alisema kwamba ni msanii au ni mtu ambaye hajui gharama ya chumba, yani hajawahi kupanga kabisa.
Anajua bwana. Anakaa nyumbani. Sio unajua kama hivi kwani kuna nyumba kwani upate tabu. Mimi mwenyewe Dar es Salaam kwa kuna nyumba ya babangu mimi ningekaa. Kwani upate shida? Sio tatizo, si dhambi wala sio vibaya.
Kwa sababu mnakaa kwenu sio kwao.
Sio vibaya, hamna tatizo. Unakaa kwako babako atafuta. Kwani kukaa hii jamani kutumia mali ya babako ni dhambi? Si vibaya.
Watu wanaona kwamba kwa umri ule nitakiwa na cha kwake na brand aliyoitengenezaga Zezo naikumbuka.
Hamna, no. Hamna. Vizuri sana. Ni mmoja wa wasanii wanaofanya vizuri mpaka sasa hivi. Mmoja wa wasanii wa Kongo ambao hawajaanguka, hawaja drop kimziki mpaka leo.
Kama kipito namjua ni TID.
Ya TID mnyama, ya. Mtu anafanya vizuri sana.
Mimi nikushukuru sana bro.
Karibuni sana Tambuu Motors.
Asante kwa muda wako.
Haya.
Haya, sawa.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.